Naam, ikiwa ni tarehe 11 Januari 2026 ndani ya TVc247, jina langu nikiwa Omari, bado tunakutana ndani ya TVc247 michezo nikiwa na mwenzangu
Naam. Davis Hamisi, bila kusahau jezi ni ile 9 mgongoni.
Yangu pia mgongoni ni 8.
Naam.
Na ukiangalia Hamisi ni kwamba mechi za FA zimecheza hiyo jana na pia ilikuwa siku ya Ijumaa.
Naam. Naam, siku ya Ijumaa pia zilichezwa.
Pia kulikuwa na mechi nadhani AFCON pia ile robo finali tumeimaliza.
AFCON pia. Naam.
Na ukiangalia AFCON kwa sasa mahali ambapo imefikia ni kama tumesalia tu na farasi.
Bakia tu na farasi.
Maanake Nigeria, Egypt, Morocco na Senegali.
Naam. Na Senegal. Naam.
Nadhani Senegali atakipiga dhidi ya Egypt, kisha Nigeria apige dhidi ya mwenyeji Morocco, ambapo hapo nadhani tuna matokeo, mwenyeji nadhani atasalia.
Naam. Morocco. Naam. Hawezi jua kwa sababu mpira
Mpira hatuwezi jua, lakini tumeona michezo mingi, utakubaliana nami ya kwamba marefari wamekuwa nyuma ya Morocco.
naam. Na baada, unajua kuna wakati itafika refari atakubeba lakini mpira ikukatae bado.
Mpira itakukataa ni kweli.
Naam. Kwa hivyo ukikukataa upigwe bao 5 hadi refari kama ni kukubeba atakubeba aje tena.
Kweli itakuwa ni ngumu.
Naam.
Ndio masuala ambayo tutakuwa tukiangazia leo ndani ya TVc247 michezo, na ukiangalia pia kutakuwa na ile mechi ya mechi zaidi ya mechi usiku wa leo, itakuwa ni mwendo wa saa 4.
Naam. Naam. Naam.
Wanasema ni Super Cup.
Naam, Super Cup de Espana.
Pale Pale wanasema ni itakuwa ni inakutanisha Real Madrid dhidi ya Barcelona.
Ya basi. Naam.
Na nilikuwa nikiangalia wawili wamekutana hivi karibuni, matokeo yamekuwa mazuri kwa upande wa Barcelona na vile vile mabaya kwa upande wa Real Madrid, lakini mwisho wa siku fainali itakuwa ikisakatwa usiku wa leo.
Naam. Naam.
Na niliona kuna video ilikuwa ikisambaa sana mitandaoni, ule wanasema ule rais wa klabu ya Real Madrid akikuja kuwasalimia wale kina Kylian Mbappe na waambia kikombe leo tunaweka.
Naam. Mhm. Naam. Naam. Naam, kujaribu kuwapatia motisha.
Motisha wanasema leo kikombe tunaweka kwenye kabati.
Naam, kwa sababu tunaweka kwenye kabati.
Moja kwa moja nadhani Hamisi utakuwa ukitujuza mechi za FA ambazo zitakuwa zikichezwa leo hii.
Naam.
Nadhani mechi ya jana ambayo ilishuhudia mabao mengi zaidi, Manchester City dhidi ya
Yeah. Exeter.
Exeter City.
Naam.
Nadhani walipigwa mabao 10-1.
Naam, hiyo ni mvua ya mabao kwa sababu
Mvua ya mabao ni venye tu wanasema Manchester City waliwacha tu. Kama ni mimi, kama ningekuwa mchezaji wa Manchester City jana, tungepea hata goalkeeper akuja afunge moja.
naam.
Tungemwambia atoke huko nyuma kuje mbele.
Mimi baada ya lineup kutoka tu ya Man City nikaona ile lineup ya Man City nikasema hawa watu watafunga tu mabao mengi kwa sababu ukiangalia lineup, sababu sasa ukiangalia hiyo lineup kuna Haaland, kuna Reijnders, kuna Rodri.
Ukiona Haaland anaanza. Kuna Reijnders na Rodri hapo.
Unaona? Sasa unaona kuna Doku. Sasa unashangaa. Inabidi sasa unaanza kusema hapa hadi kama hapa mechi imeisha kabla haijaanza.
Hapa imeisha. Kwa hiyo moja kwa moja nadhani utakuwa ukitupea zile mechi za ambazo zitasakatwa leo hii za FA Cup.
Naam. Naam.
Kisha tutakuwa tukitoka hapo nadhani tutakuwa tukizamia ile wanasema AFCON, tujue ni nani watakutana na ni tarehe ngapi.
Naam. Naam, moja kwa moja kwa mechi za FA ambazo zinachezwa zinaenda kusakatwa siku ya leo. Leeds na Derby County ambayo inaendelea. Portsmouth na Arsenal muda mfupi ujao itakuwa inaanza. Hull City na Blackburn Rovers, Norwich na Walsall, Sheffield United na Mansfield, Swansea City na West Brom, West Ham United pamoja na watakuwa nakipiga na Queens Park Rangers, Manchester United na wakicheza dhidi ya Brighton.
Mechi kubwa. Nadhani mechi hiyo tukisema mashabiki wa Manchester United inabidi wa observe a moment of silence.
Alafu
Ni mechi kubwa. Darren Fletcher na John Evans wanakuja kwenye mechi hiyo wakijua wanahitaji ushindi.
naam. Naam. Naam, na
Manake United hayuko kwenye kombe la Carabao, alitolewa kitambo sana.
hayuko. Naam, alitolewa na timu nyingine huku, ingekuwa ni ya huku Kenya tungesema inachezea ligi ya sub county.
Grimstown. Sub county.
Naam. Ama hadi labda
Lakini mwisho wa siku walikuwa wachezaji 11 uwanjani. Kwa hiyo tusiponze sana wachezaji wa Manchester United, kwa maana yake Grimstown ilikuwa na wachezaji 11, United pia walikuwa na 11.
naam. Naam. Naam.
Na chochote uwanjani kinaweza kufanyika.
Mbinu ndo zilicheza, lakini sasa unaweza ona mbinu ya mchezaji wa Grimstown na mbinu za mchezaji wa Manchester United.
Nadhani mbinu.
Nani anaweza kuwa kuna mbinu kushinda mwingine zaidi?
Lakini ukiangalia kwenye vitabu, ukiangalia pia tuseme hivi, ukiangalia tukirudisha hizo mbinu, nadhani kwenye vitabu vitakatifu, utakubaliana nami ya kwamba Daudi Alikuwa na kimo kidogo, lakini bado alimpiga Goliath.
Naam. Naam.
Alishinda, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo Grimsby kumpiga United mimi sioni kama ni maajabu.
Lakini sasa hiyo ni Biblia na huku huwezi jua, unajua wakati wa Biblia huwezi jua ni ukweli ama ni story ambayo ilikuwa drafted kutoka kwa mtu.
Nadhani ni ukweli.
Nadhani ni ukweli.
Ni ukweli, si hata nadhani, ni ukweli. Manake ukiangalia Daudi alifanya hivyo na pia Goliath alifariki. Ni kitu ambacho kipo.
Sawa, mimi siwezi sema ni ukweli ama ni uongo.
Kwa hiyo Grimsby kupigwa na Manchester, kupiga Manchester United wakati huo naona ilikuwa ni kitu cha
haikuwa ya kawaida. Lakini kwa sababu ni mpira, mpira chochote kinaweza fanyika kwa uwanja.
Kwa hiyo mechi ya leo ngumu itakuwa ni Manchester United dhidi ya Brighton. Itakuwa ni mechi ambayo itasakatwa ndani ya
Old Trafford.
Old Trafford itakuwa ni mechi ngumu.
Na pia kuna mechi ya mwisho kabisa ambayo itachezwa kesho. Liverpool akicheza dhidi ya Barnsley.
Liverpool dhidi ya Barnsley, nadhani itakuwa ni mechi ya kwanza Barnsley wakikuja Anfield.
Na itakuwa pale Anfield.
You will never walk alone. Kesho watatembea na Barnsley.
Naam.
You will never walk alone.
Naam.
Na moja kwa moja nadhani nitakuwa nikiangazia ile mechi wanasema za AFCON.
AFCON, naam.
Nadhani jana tulimaliza ile wanasema robo finali.
Naam. Robo finali ilitamatika jana.
Jana tulimaliza ile robo finali na kwa sasa tunajua ni nani wataingia kwenye ile wanasema nusu finali.
Naam. Wale washindi wanne bora.
Kwa hiyo nusu finali nadhani mechi za robo finali Cameroon dhidi ya Morocco iliishia 2 kavu kwa faida ya mwenyeji Morocco. Algeria dhidi ya Nigeria. Wanasema Nigeria derby. Nigeria derby, Nigeria alimkimbiza sana huyu na Algeria, kampiga 2 kavu.
Ni kweli alikimbizwa.
Mechi ya Egypt dhidi ya Ivory Coast, mechi zaidi ya mechi. Nilitamani mechi hii ingekuwa ni finali.
Ilikuwa tamu, kila mmoja alikuwa anashambulia mwingine.
Ilikuwa ni mechi nzuri sana. Tukifika kwa finali tukose utamu wa mechi kama hii, nadhani itakuwa ni finali ambayo si ya maana, lakini tunatarajia itakuwa ni finali nzuri.
Finali tunataka ikuwe tamu.
Iliishia 3-2 kwa faida ya huyu Misri. Nadhani Mohamed Salah goli lake la mwisho na pia alipeana assist, na pia Omar Marmoush alifanya kazi nzuri. Ilikuwa nadhani ilikuwa dakika ya 4-3 hapo. Alifanya kazi nzuri. Kwa hiyo itakuwa ni semi finali Jumatano hii tarehe 14, semi finali ya kwanza Senegali dhidi ya Egypt mwendo wa saa 2 usiku.
Naam.
Na nyingine itakuwa ni Nigeria dhidi ya mwenyeji Morocco Jumatano hiyo hiyo saa 5 usiku. Kwa hiyo mwenzangu, haraka upesi.
Naam.
Ukimwangalia Senegali dhidi ya Mo Salah dhidi ya mwenzake rafiki yake wa kitambo Sadio Mane, wanakutana sasa.
Hiyo mechi ni nzuri, lakini Senegali ile mechi ya juzi wakicheza dhidi ya Mali Walikuwa chini sana.
walikuwa chini sana. Mchezo wao ulikuwa chini.
Walikuwa chini na pia Egypt jana pia wao walikuwa chini, ni ile bahati tu. Lakini pia walikuwa chini ukiangalia ile mechi vizuri. Ivory Coast walikuwa,
lakini ukiangalia Egypt walianza mchezo mzuri, lakini kidogo Ivory Coast walipojigundua wakaanza kuwakimbiza.
Naam. Kwa hivyo pia ukiangalia Ivory Coast kuna chances nyingi sana walipoteza. Kwa hivyo unajua ukipoteza chance yako mwenzako akipata yake akifunga ako mbele. Kwa hivyo Senegali na Egypt ni mechi nzuri, lakini Senegali wako na zote hizo ni timu ambazo zina wachezaji ambao wako na uzoefu sana. Tukiangalia Senegali ni wachezaji ambao wamecheza pamoja muda mrefu. Tukiangalia Egypt ni watu ambao wako na uzoefu, wamecheza ya Pyramid. Pyramid tunajua ni timu ambayo imebeba makombe, Al Hilal ile
Senegal wana Eduardo Mendy.
Naam. Kwa hivyo ni timu ambazo zote ziko na wachezaji ambao wako na uzoefu. Sasa ni mbinu za makocha na wale wachezaji ambao watakuwa pale ndani na zile chances ambazo utapata utumie vizuri.
Nadhani pia wanasema ni bahati pia.
Naam.
Mechi kama hiyo unapata bahati pia ina
Bahati pia iko kwa sababu unaweza kosa, unaweza pata chances kama 10 na zote ukosa, mwenzako apate moja na afunge, unaona. Kwa hivyo bahati pia itacheza.
Mechi nyingine itakuwa ni Nigeria dhidi ya Morocco. Nadhani nilikuwa nimewataarifu ya kwamba nina matokeo tayari. Nadhani mechi itaishia 2-1 au 2 kavu kwa faida ya mwenyeji Morocco. Ashraf Hakimi, mtarajie Ibrahim Diaz kupata bao. Ashraf Hakimi assist.
Naam.
Nimemaliza.
Pia hiyo ni mechi nzuri. Mechi nzuri
lakini Morocco atapata ushindi.
Morocco ni wazuri.
Manake ukiangalia mechi Morocco
hapo ni mechi ambayo ni timu ambayo iko na defense nzuri na iko na attacking nzuri.
Ile ukiangalia ile midfield, wanasema ile midfield ya Nigeria kidogo Kidogo Iwobi wanacheza vizuri.
Ile Nigeria wako na midfield, ukiangalia Ndidi, Wilfred Ndidi pale wanaitwa nani?
Hey, ile midfield wanacheza.
Kuna yule jamaa anaitwa Onyeka, kuna yule jamaa anaitwa Iwobi. Alafu ukiangalia huku kuna Naam.
Hey, Iwobi anacheza vizuri. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu, lakini mwisho wa siku nadhani mwenyeji tu atafaidi.
Naam. Nadhani Nigeria kuna kitu moja ambacho wale wachezaji Nigeria wanaambiwa. Kitu ambacho wanaweza wapatia mashabiki wa Nigeria ni kushinda AFCON kwa sababu World Cup hawaendi.
Ni kweli.
Kwa hivyo wataingia pale kwa uwanja na Morocco atacheza World Cup.
Na Morocco atacheza World Cup. Kwa hiyo itabidi Nigeria ajitume hata zaidi.
Naam.
Mechi nyingine ambayo tulikuwa tuangazie ni Barcelona dhidi ya Real Madrid usiku wa leo ambayo ni fainali.
Naam. Finali iko kule Saudia.
Na nikiangalia hapa nadhani nitakuwa na matokeo ya mechi tano za mwisho wamekutana wawili hao.
Naam.
Barcelona amepata ushindi mara 4.
Naam.
Real Madrid akipata ushindi mara 1, hakuna sare.
Naam. Naam.
Na ni mechi ambayo imekuwa ikishuhudiwa mabao. Kumekuwa na nadhani imekuwa na goal goal kwa mechi 4 na mechi ya mwisho nadhani ilikuwa tarehe 26 Oktoba 2024, Barcelona akimpiga Real Madrid 4 kavu.
Naam. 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 Naam.
Nadhani ile ndio mechi ambayo ilikuwa na goal goal.
Naam.
Mechi nyingine ilikuwa ni tarehe 12 Januari 2025, ilikuwa ni fainali ambayo leo inapigwa tena.
Naam. Naam. Naam.
Barcelona alipata ushindi wa 5-2 akiwa na kadi nyekundu kunako dakika ya 60.
Naam. Naam.
Mechi nyingine ilikuwa ni Barcelona, mechi nyingine ilikuwa ni tarehe 26 Aprili 2025, ilikuwa ni Copa del Rey kama kawa wakikutana, Barcelona akapata ushindi wa 3-2.
Naam. Naam.
Mechi nyingine ikaishia 4-3 kwa faida ya Barcelona tarehe 11 Mei 2025, na mechi ya mwisho ambayo amekutana hivi majuzi nadhani itakuwa ni tarehe 20 Oktoba mwaka uliopita, nadhani itakuwa Real Madrid.
Naam. Naam.
Si nadhani, ni kweli. Real Madrid alipata ushindi wa 2-1. Kwa hiyo haraka upesi, iwapo umepewa kama sekunde 5 hivi, useme nani mshindi hapa, Real Madrid ama Barcelona?
Naam. Naam. Ni mechi ngumu, lakini unajua hadi kama ni ngumu, lakini lazima mshindi tutapata tu.
Maanake ni finali.
Maanake ni finali na Ingekuwa ni ligi tungesema maybe anaweza toka sare.
Si Copa del Rey. Ingekuwa ni El Clasico.
Lakini sasa hii ni finali, niko kule Saudia nadhani, na ambayo huko ni kweli kwa Saudia wanacheza hiyo finali. Mbappe hakucheza ile dhidi ya Atletico de Madrid ambapo walishinda bao 2-1, lakini sasa amerudi.
Kweli kweli. Lakini amerudi.
Barcelona waliwapiga Athletic Club bao 5-1. Unaona? Kwa hivyo naenda pale kila mmoja akiwa na ile confidence ya kwamba mimi lazima nikuwe bingwa. Unaona? Kwa hivyo napatia Barcelona ushindi.
Nipate ushindi. Mimi ukiniuliza nitakwambia siku zote sijawahi pea mtu ushindi moja kwa moja.
Naam.
Siku zote nitasema yule atakayecheza vizuri atapewa kombe.
Naam. Atatuzwa. Naam, atatuzwa.
Nadhani ukiniuliza nina asilimia 51.
Naam.
Asilimia 51 Kylian Mbappe.
Naam. Naam.
Kylian Mbappe. Kwa hiyo sijataja, nimesema tu asilimia 51 Kylian Mbappe.
Naam.
Wale ambao tunaelewa masuala ya michezo nadhani wameelewa.
Naam. Naam, bila shaka wameelewa.
Wameelewa.
Naam.
Nadhani moja kwa moja tutakuwa tukizamia tetezi za uhamisho na haraka upesi ni kwamba Barcelona wanataka Rashford aendelee kusalia pale.
Naam. Naam.
Taarifa zingine ni kwamba Aston Villa wanatazama kumsajili mshambuliaji wa Uingereza Tammy Abraham mwenye umri wa miaka 28 ambaye yuko kwa mkopo katika klabu ya Besiktas huko Roma.
Naam. Besiktas kutoka Roma. Naam.
Manchester United wanatumai kuwashinda Arsenal kumsajili mchezaji wa Blackburn Rovers na Uingereza Igor Taijon.
Tayon.
Taion.
Naam.
Na nyingine ni kwamba Newcastle United wanampima beki wa kati wa Atalanta na Italia Giorgio Scalvini mwenye umri wa miaka 22 kufuatia jeraha la mlinzi wa Uswizi Fabian Schär mwenye umri wa miaka 34.
Scalvini. Naam.
Ni baadhi ya taarifa za tetezi za uhamisho ambazo zimetendeka kwa viwanja, na nadhani ndio baadhi ya mambo ambayo tumekuwa nayo ndani ya meza ya TVC247 michezo, na wanasema wale Waswahili
Naam. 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 Kilicho na mwanzo
kilicho na mwanzo kawaida
lazima kiwe na mwisho.
na mwisho wetu sasa nadhani utakuwa umefika, manake wanasema ngoma ikipigwa sana huenda kiwambo kikapasuka na hatutaki kuipasua.
Naam. Bila shaka. Naam.
Ndo manake tunafikia kikomo ndani ya TVC247 michezo.
Naam.
Nimekuwa wako Emmanuel Omari pamoja na mwenzangu
Davis Amisi.
wakati mwema.